Kuhusiana na swala la hisia, kwanza it's very hard kucontrol hisia za mtu, lakini hata mtu mwingine vile vile ni ngumu kucontrol. Kuna watu wengine yani hisia zao hawaziwezi. Mimi ni shauri kitu kimoja, hata kama una hisia kali kiasi gani, unaipenda timu yako kwa kiwango gani, kwa mfano ndo Yanga, tukisha kufunga usifanye vurugu, kaa chini ulie. Hiyo ndo the best way ya kuelezea uchungu wako. Lia galagala, lakini usimvae mtu maungoni, lakini usimfate mtu ukaanza kumshambulia. Wewe kaa na nafsi yako, ulie, ilaumu nafsi yako kwa nini umeichagua Yanga. Hiyo ndo the best way ya kudhibiti hasira zako. Na kwa wale ambao wana hasira, wana hisia za furaha, pengine Simba tumeshamfunga mtu, cheka unavyoweza, shangilia, lakini usiende ukamfata mtu ukaanza atakacho kukufanya hapo kiko nje ya control yetu. Kwa hiyo kushangilia kwa ustaarabu ndio jambo la msingi sana. Lia, na kama umeshindwa sana, mechi imeisha, kamata bodaboda haraka haraka, wahi nyumbani kwako, nenda kabishane na familia yako. Mpirani tuachie watu ambao tutakuwa tuna furaha, tunafurahia siku hiyo. Na uzuri mechi saa 11 hadi saa 1 shughuli imeisha. Tunaanza kula nchi pale.